Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo tumeipata kutoka Ikulu Dar es Salaam Tanzania inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amemteua Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi ameteuliwa kuendelea na wadhifa huo kuanzia leo tarehe 25 Septemba 2019. Mheshimiwa Rais Magufuli pia amefanya uteuzi wa wenye viti wanne wa bodi za taasisi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Profesa Mayunga Nkunya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Profesa Nkunya anachukua nafasi ya Profesa Jacobo Ntabagi ambaye muda wake umemalizika. Profesa Nkunya ni katibu mstaafu wa Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Profesa Idrisa Bilali Mshoro kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, yani Rural Water Supply and Sanitation Authority RUWASA. Profesa Mshoro ni profesa wa uhandisi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Profesa Eliasi Tozo Bisanda kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Profesa Bisanda anashika wadhifa huo kwa kipindi cha pili. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Profesa Apolinaria E. Pereka kwa mwenyekiti wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT. Profesa Pereka anashika wadhifa huo kwa kipindi cha pili. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi inaeleza kuwa uteuzi wa wenyeviti hao umeanza leo tarehe 25 Septemba 2019. Taarifa hii imesainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam tarehe 25 Septemba 2019. Lakini pia mapema kabisa mchana wa leo Rais Magufuli alifanya uteuzi mwingine wa nafasi hii. Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amemteua Dr. Amina Suleimani Msigwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Dr. Msigwa ni mhadhiri na mkuu wa idara ya takwimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Dr. Msigwa anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Andrea Masawe ambaye amemaliza muda wake. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi huo umeanza tarehe 19 Septemba 2019. Ni taarifa iliyosainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, leo tarehe 25 Septemba 2019.
Machungu ambayo tumeshayapata katika nchi yetu. Machungu ambayo tumeyapata katika nchi yetu. Fedha zilipanga kununua rada, mabilioni ya fedha, na hazikuwa rada nne, ilikuwa rada moja, nayo haikununuliwa, tukapigwa. Hawa chini ya uongozi wa wizara pamoja na Johari zimetumika bilioni 67. Tunakuwa na rada nne ambazo zinaona nchi nzima kwa bilioni 67. Zile ambazo amezitaja sitaki kurudia gharama kwa sababu inaumiza. Ilikuwa inunuliwe rada moja, nayo haikufika. Aliyehusika kule Uingereza alijihuzuru. Wa kwetu Tanzania waliohusika nina uhakika hawakujihuzuru. Sifahamu, labda watajihuzuru siku zinazokuja. Na inawezekana ndio wakosoaji wakubwa wamesahau uchafu walioufanizia katika nchi hii. Ninayasema haya kwa uchungu, na saa nyingine unapoyasema Inawezekana wakawa na tafasiri tofauti, lakini nasema lazima tuseme ukweli ili tujue tulikotoka na kule tunakoenda. Johari oye! Kwa hiyo kwa kweli Johari, wewe ni Johari kweli katika kazi. Hili nasema kwa dhati bila unafiki. Nimemfuatilia utendaji wake wa kazi, yuko firm, na unamuona mtu anazungumza pointi tu. Ningekuwa na binti ningekupa hata ukaoa mwanamke wako. Dar es Salaam oye! Waheshimiwa viongozi, tulipokutana hapa mwaka jana nilieleza umuhimu wa rada, sio tu kwa ajili ya kuongezea ndege, lakini pia kwa ajili ya usalama na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Balozi amezungumza, Mheshimiwa Waziri amezungumza na mkurugenzi mkuu amezungumza. Bila shaka nyote mnafahamu kwamba nchi yetu ina mipaka ya aina tatu, yaani ardhini, kwenye maji na angani. Na mipaka yote hii lazima tuiangalie na tuilinde, ndio jukumu la serikali inayojitambua. Lakini huwezi kulinda anga lako kama huna rada. Hii ndiyo sababu kabla ya kutekeleza mradi huu tulikuwa na rada moja tu ya kiraia nchi nzima, tena iliyokuwa na uwezo wa kuona 25% tu ya anga letu. Kwa hiyo 75% ya anga letu tulikuwa hatuwezi tukaimonita. Sasa tunasimika rada nne kwa mpigo, na moja ni hii tunayoizundua hapa leo ambayo imekamilika, lakini nimeambiwa na ya Kilimanjaro na imekamilika kwa 100%. Nayo naizindua kwa mpigo hapo hapa kwa sababu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro yuko hapa. Maana yake nini? Tutakuwa na mfumo wa rada katika anga lote mara tutakapokamilisha ujenzi wa rada zingine mbili zilizobaki za Mwanza na Songwe. Hii ni hatua kubwa sana katika maendeleo ya sekta ya anga nchi yetu kwa ujumla. Hakuna shaka kwamba mradi huu wa rada tunaotekeleza utaleta manufaa mengi makubwa kwa nchi yetu. Mbali na kuimarisha ulinzi wa usalama wa anga letu kama tulivyoeleza, mradi huu utaboresha huduma za usafiri wa ndege, hususan kwa wakati huu ambapo tumejizatiti na kuimarisha usafiri wa anga nchini, ikiwemo kwa kufufuka kwa shirika la ndege la ATCL. Na hapa nataka niwaambie ndugu zangu, shirika letu linaendelea vizuri na linaendelea vizuri sana. Ndiyo maana mkisikia watu wamekamata ndege zetu msishangae sana. Hii ni kwa sababu shirika letu linafanya kazi vizuri. Lakini kwangu mimi hizi ni sawa na kelele za chura ambazo haziwezi kumzuia ng'ombe kwenye kiu kwenda kunywa maji. Na saa nyingine huwa naukumbuka ule wimbo ijiwa mwimbaji nani kule, nafikiri Sauti Sol, sijui sauti nani, anasema wao wakifunika wengine wanafunua, tukifunika tunafungua. Wao they always hawazuiliwi kufanya kitu. Wakienda kwenye muziki, vyombo vikifungua wao wanakuwa ndani, wakiwazuia nini wao wako humo. Ni sauti ya Soro, sijui nani, sauti nani, Sauti Sol, huyo huyo nenye mtajua. Anasema akifunika wao wanafunua. Wakienda kusini wao wako kaskazini, wakiwafungia kuingia ndani wao wanawakuta wamo ndani. Sasa sisi ni hivyo hivyo, wakijaribu hivi tutafanya hivi, tukifanya hivi tutafanya hivi, ili nchi yetu iendelee mpaka ifike tunakopanga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.